Wageni waalikwa hawa, hakuna mzamiaji, wamependeza. Hawa wamepewa kadi. Mwalimu, kundi gani linafuata? Wageni wengine waalikwa, tafadhali ingia. Hey, kuna kundi kubwa. Hili nalo ni kundi kubwa kweli kweli mwalimu. Wageni waalikwa hawa nao ni wageni waalikwa. Wengine hao nyuma. Hapo hapo wageni waalikwa. Na wewe fuata hapo hapo mbele, nenda mbele, nenda mbele yao. Nenda mbele. Hapo, hapa chini, chini. Aha, sogea, sogea, sogea. Wavulana sogea nyuma. Bado kuna kundi lingine linakuja. Bado harusi ilikuwa na watu wengi. Kuna lingine sasa linakuja. Haya. Kuna lingine liko hapo linakuja. Tumebarikiwa watu wa Bunju, tuna watoto. Mungu mwema. Mnasemaje wazazi? Kundi hilo. Najua bado kuna kundi lingine, bado. Twende wageni, hilo linaingia. Hilo. Ha, fundi mitambo tunamkata Max. Hilo linakuja. Bado. He? Bado kundi linakuja. Bado halijaisha. Bado hatujamaliza. Bado. Wazazi sema bado. Bado hatujamaliza. He? Bado. Lingine hilo. Sasa harusi mjini Kana, tunaenda kuona maharusi wetu wanaingia. Baada ya Yesu kuwa katika nchi ya Kana, wanaingia maharusi sasa. Kwa sababu ilikuwa ni ndoa imeshafungwa tayari, maharusi ndio hao wanaingia. Wageni wameshakaa, maharusi wanakuja. Harusi mjini Kana ilikuwa na watu wengi, na tayari tumeshaona wageni wameingia, na sasa maharusi wanaingia. Maharusi.
Okay, shikilia mziki, shikilia kwanza, shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia kidogo. Shikilia, shikilia, shikilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaonaje, tumependeza tujapendeza? Makambi raha sio raha? Jamani, makambi raha sio raha? Jamani, makambi raha. Ehe, sisi watoto bwana hatuna mchezo. Hatuna mchezo kabisa. Okay? Tuna wazazi tumezaa, na kama mnavyoona hapa tuna wazazi, lakini pia tuna wanakamati. Ili mambo yote yaende vizuri lazima wanakamati wawepo. Mziki naomba uniingizie wanakamati. Wanakamati tafadhali. Wanakamati ingia.
Hiyo ilikuwa ni kamati ya harusi. Hiyo ni kamati jamani. Hao walimu walikuwa ni kamati. Wana raha, wamemaliza kambi. Kamati ya harusi nchini Kana. Hiyo ni kamati ya harusi hii. Jamani, punga mikono kwenye kamati hiyo. Hiyo ndio ilikuwa kamati ya harusi mjini Kana. Haya. Asante. Harusi hiyo ni kamati. Asante, shika mziki, shika shika.
Okay, shikilia, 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 shikilia. Asante sana, asante sana. Fundi mitambo kwenye muziki pale tunashukuru. Ndugu wapenzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hii ndio kamati ambayo imetuwezeshea harusi yetu ya siku ya leo. Na sasa hivi tukio linalofuata sasa hivi, tuwe makini wote, kaa kimya kwa heshima nzima. Katika harusi ya Kana Galilaya, ili harusi rafiki zangu, Yesu alikuwepo. Yesu alihudhuria kwenye ile harusi, mama yake na wanafunzi wake. Lakini tu haitoshi kuwepo kwa Yesu. Maana ya harusi ni kwamba kuwe kuna bibi harusi na bwana harusi. Basi umefikia muda mwafaka kabisa. Meza ya muziki tuingizie maharusi wetu tafadhali. Na wanapoingia tupige makofi. Aha, makofi jamani, hatupigi makofi kama tunapongeza kwa utaratibu. Makofi ya hivi.
Maharusi, muda wetu, tembea haraka kidogo, ongeza spidi. Maharusi, maharusi.
Hao ni maharusi sasa.
Hawa ni wasimamizi wa maharusi wakiwa wanaingia na mito yao. Simama hapa. Sogea mbele. Pita, njoo huku, pita huku, pita nyuma. Piteni. Piteni. Pita, pita, pita. Sogea. Na maharusi wetu wanaingia, wamependeza hawajapendeza? Makambi raha sio raha. Jamani, makambi raha. Makambi raha sio raha. Basi ndugu zangu, mji wa Kana Galilaya ulifurika watu wengi sana, na watu walihudhuria katika ile harusi. Bwana harusi na bibi harusi hawakuwa wachoyo, wakawaalika watu wengi na watu wakajaa katika ukumbi, na watu walikuwa ni wengi. Wengine walikuwa ni wazamiaji wajaalikwa, lakini wote walipata haki iliyo sawa. Naam. Wamependeza hawajapendeza? Naam. Bwana harusi hakuwa mchoyo katika harusi ya Kana Galilaya. Watu wengi sana walialikwa. Na hii mnakwenda kuona watoto wamejifunza vitu gani. Hii ni namna tu ya kuingia, msishtuke sana na kweni tu wapole. Watoto wana mengi sana kichwani waliojifunza. Karibuni maharusi wetu. Naam. Maridadi kabisa pale. Watoto makambi raha sio raha. Safi sana. Okay, shikilia, shikilia, shikilia.
Asante.
Okay, asante sana, asante sana. Asante sana meza mziki. Asante sana, asante sana. Asante sana meza mziki. Kama mnavyoona mbele yenu, wageni wetu rasmi wamefika, na bila kupoteza muda, ningependa bwana harusi mgeukie bibi harusi. Mambo yetu ni haraka haraka. Bibi harusi mgeukie bwana harusi tafadhali. Tungependa kufahamu ya kwamba huyo ndiye hamasie. Kwanza ngoja kwanza, usiwe na haraka wewe, tutakata maxi.
Ndiye.
Na hii itawagharimu wanaume wote humu ndani. Hii wanaume wanajibu maswali kwa kukurupuka. Tutakata max kwenye hiyo. Na bwana harusi, unaweza ukawa umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Hebu mfunue ili tujue kama ndiye au siye. Tafadhali. Mnasemaje? Bwana harusi, tuambie ni yeye si yeye?
Ni yeye.
Ni yeye. Safi sana. Okay? Basi tuombe mkae chini. Kae chini. Sasa mkurugenzi, mwenyekamati mkuu wa harusi, karibu. Karibu. Ngoja kwanza. Meza mziki. Maharusi tusimame. Meza mziki. Meza mziki karibu.
Katulinda mwaka mzima. Je, umepanga na sadaka yako? Sadaka ya shukurani. Na tumshukuru, na tumtukuze, na tulisifu jina lake.
Je, moyo wako umejaa shukrani kwa Mungu?
Asante Mungu kwa ulinzi. Na tumshukuru, na tumtukuze, na tulisifu jina lake.
Je, moyo wako umejaa shukrani kwa Mungu?
Asante Mungu kwa ulinzi. Nimekuja kumshukuru Mungu katika makambi haya, na nimekuja na sadaka yangu. E Mungu wastahili sifa. Mimi nimekuja kumshukuru Mungu katika makambi haya, na nimekuja na sadaka yangu. E Mungu wastahili sifa. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninalisifu jina lako.
Je, unafurahia sikukuu hii ya makambi?
Makambi sikukuu yangu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninalisifu jina lako.
Je, unafurahia sikukuu hii ya makambi?
Makambi sikukuu yangu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninalisifu jina lako.
Je, unafurahia sikukuu hii ya makambi?
Makambi sikukuu yangu.
Okay, asante sana, asante sana. Na kwenye harusi huwa kuna wazamiaji. Watu hawajaalikwa lakini wanahudhuria katika harusi. Wako wazamiaji, hajaalikwa lakini amekuja na tutamvumilia. Okay, tafadhali kaa chini. Maharusi wetu kaa chini, maharusi kaa chini. Tunge karibu. Tungependa waite wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe. La si laha.
Makambi laha si laha.
Mwalimu Beni, sisikii besi, tuwakate maxi.
Yes. Ngoja. Kwanza
Tuwakate maxi wanaume.
tulivyoingia nilikuwa naandika maxi. Wanaume sikiliza, kipindi mnaingia wa baba humu ndani hawajasema amina. Kwa hiyo nakata maxi 500 kwa wanaume. Safi. Na wa mama hawakusema amina. Kwa hiyo nakata maxi 500 kwa mama. Na kwa sababu wakaka wameshangilia kipindi wanaume wanakatwa, wakaka naongezea maxi 500. Ndio. Na kipindi wakaka wanakatwa maxi, wanaongezewa maxi, wadada wameshangilia. Wadada nao wanaongezea maxi 500. Twende. Na kwa sababu kameramani hapa ni mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna, naongezea wanaume wote maxi 1000. Safi.
Hapana.
Tuendelee.
Wanaume hawakuja kwetu, sisi hatukuonekana YouTube, leo ndo tunaonekana.
Tuendelee.
Kwa hiyo usiwapendelee.
Umenikumbusha kwa sababu YouTube hao waliishia huku, kwetu hawajaja, na wa YouTube ni wanaume, tunawakata wanaume max 2000.
Asante. Hawa tuliopo ni watoto wa makanisa matatu, Bunju, Mabwepande na Mbweni. Mungu ametubariki kwa kweli, tuna watoto wa kutosha. Sema amina. Sasa watoto tumeandaa zawadi kwa ajili ya wachungaji. Ningeomba mchungaji Jonas Singo akaribie, na mchungaji wa mtaa wetu mchungaji Mkeni ukaribie.
Wenye watoto mshike watoto. Leo tunaonekana YouTube, sema live. Tuonekane tukiwa wastaarabu. Namuomba na mchungaji Ngesi, namuomba na mchungaji wetu Baraka Laiza, mchungaji wa watoto, Mwalimu Beni, mchungaji wa watoto Baraka Laiza alitubariki.
Makambi safi sio safi? Jamani, makambi raha. Raha sana.
Kule kwa watoto pia tunaye dada yetu Naomi Mongo, anasema alibarikiwa na mama yetu mpenzi Dina Bina. Dina Bina, tunakuomba, tunamuomba na mchungaji Mgunda, Pastor Mgunda kutoka kule kwetu Majita, Echiriaji Satu. Asante, tumewaandalia zawadi nzuri ambao ni ubunifu kutoka kwa watoto. Naomba mzipokee zawadi na mkazitunze, muwe na kumbukumbu kwamba zimetoka kanisa la mtaa wa Bunju.
Na kwa kuongezea tu, hizi zawadi sio rasmi sana, lakini ni muhimu sana. Pastor, hizi zawadi zinatoka kwa watoto. Ni zawadi ambazo watoto wamejifunza kutengeneza. Wapatie watoto. Patie mtoto huyu moja. Okay. Mwingine huyu hapa. Mwingine yuko wapi yule? Huyu. Mwingine huyu hapa. Mpatie moja. Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza, sio na nitakata maxi. Mwingine? Njoo, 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 njoo. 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 Kaka njoo. Kaka njoo. Umetosha? Wapenzi, hizi ni zawadi ambazo zimeandaliwa na watoto. Msizione nzuri sana, ni kazi tu ya watoto. Makambi la sio raha. Basi tumefurahishwa pia na huduma za wachungaji, na sisi watoto tukasema angalau tuwaletee zawadi. Okay. Pastor, niombe nikupatie maiki. Nami kama MC nipende kupiga picha pamoja na wachungaji, nafasi ya dimu. Piga picha usikosee. Naomba niingie hapa. Piga picha kwa makini kwenye hii picha. Nitakata max.
Jamani, Bwana asifiwe. Watoto, jamani, Bwana asifiwe. Kwa kweli makambi ni raha, si raha. Tuongeze au tuishie hapa? Bajeti imegoma. Jamani, tunawashukuru sana watoto kwa zawadi hii. Zawadi ninaipeleka moja kwa moja kwa wale watoto wangu watatu. Niwaambie nyie hamjawahi kutengeneza kitu. Kwa kweli mmenisurprise sana. Kiongozi wa idara ya watoto pamoja na walimu wenzako na timu, Bwana awabariki sana. Songa mbele, Bwana atakutendea sana Lois. Kwa kweli Umefanya surprise ambayo sikutegemea. Niliambiwa kutakuwa na zawadi ya watoto, lakini sikutegemea itakuwa hiki. Yaani zawadi ni vijiko, sijui ni kitu gani hiki. Lakini basi haya ndio mambo mageni ya siku za mwisho. Kwamba maono yatapatikana hata kwa watoto. Jamani, maarifa yatafanya nini? Yataongezeka, ni pamoja na teknolojia hii ya watoto walioifanya. Na leo mmependeza watoto, muwe watoto wazuri mpaka Yesu atakapokuja. Ninawatakia baraka za Bwana. Wazazi msiwe wabahili kwa watoto, wakihitaji vitu muwachangie, kwa sababu itakuwa ni baraka ya pekee. Bwana awabariki.
Asante sana Pastor. Asante sana.
Tunashukuru. Asante na karibuni tena.
Asante sana.
Haya, mbarikiwe.
Lakini watoto hatukuwa tunacheza, tulikuwa tunasoma jamani.
Amina.
Watoto hatukuwa tunacheza, tulikuwa tunasoma. Watoto tulikuwa tunasoma, tunacheza. Tumesoma, tumecheza. Okay? Basi niombe zile zawadi zingine zije. Niombe zawadi zingine za mafaili.
Asante.
Naomba zawadi zingine zije.
Kwa heshima niwakaribishe wazee wa kwanza wa makanisa matatu, Bunju, Mbweni na Mabwepande, wazee wa kanisa watatu wale wa kwanza. Tunahitaji kuwakabidhi tulichojifunza ndani ya wiki nzima, mpeleke makanisani kwetu.
Wazee.
Wazee wa kanisa, nimtaje wa kwangu anaitwa Bulengela, wa Mabwepande Filipo. Wa kwako anaitwa nani? Aha, yupo. Haya, wa Mbweni.
Wangu anaitwa Shabatu, lakini nimemwona hayupo, anawakilishwa na mzee Nyawazwa. Haya, najivunia sana huyu mzee. Tulia kwanza mzee wangu, sogea hapa mbele wakuone kwamba we ndio Wambweni. Jamani, mnasemaje? Barikiwa.
Asante. Hebu eleza kidogo zawadi hii kwa wazee.
Ndugu wageni walikwa, watoto tulikuwa tunacheza, tunafurahia, alafu tunasoma. Tumesoma sana, tumecheza sana. Na kuthibitisha kama tumesoma, masomo yetu yote tuliyosoma tumeweka kwenye faili ili yakawasaidia watoto ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria katika makambi. Hiki ambacho tunakitoa hapa ndiyo masomo tuliyosoma. Kuna masomo humu ndani ya wazazi, ya watoto wa miaka yote. Mzee wa kanisa, tunatoa masomo yakasaidia kanisa, yakasaidia watoto ambao hawajahudhuria kwenye makambi mwaka huu, walimu wakawafundishe kule kile ambacho wenzao wamekipata katika makambi, kwa kuthibitisha kwamba walimu hatukuwa tunacheza, tulikuwa tunafundisha watoto na vitu viko kichwani, na ushahidi ni huu hapa.
Amina.
Okay?
Basi naomba nikabidhi, naanza kujipendelea mwenyewe kwa mzee wa kanisa la Bunju, na nimefurahi faili lake linafanana na suti yake.
Na tutaongeza maksi 1000 kwa wavulana,
Amina.
kwa sababu wasichana wameshangilia, nao tunapatia maksi 1000. Safi.
Bwana Yesu apewe sifa. Mnasemaje kwa ajili ya watoto? Mnasemaje kwa ajili ya walimu? Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi nina watoto na mara nyingi nilikuwa nikiwauliza jioni, kitu gani ambacho mmefurahia leo? Wananiambia vitu vitatu: tumeshiba, tumejifunza na tumecheza. Haleluya! Kwa hiyo tunawashukuru walimu kwa kazi nzuri, Mungu awabariki. Tuko pamoja katika kuhakikisha kundi hili zuri linabarikiwa, linaendelea kuwa mbaraka katika kanisa na walimu. Mungu awabariki sana kwa kazi njema. Wazazi, tuwasapoti walimu wetu pamoja na watoto kuhakikisha kwamba tunakuwa na kundi zuri linalompenda Mungu. Haleluya.
Asante. Naenda kumkabidhi mzee wa Mabwepande, ila mkate Max, faili lake alifanani na suti yake.
Tumkate tumwache. Okay, Kabidhi.
Linafanana na nguo za watoto wake. Kwa hiyo labda tumsamee katika hilo.
Tumemsamehe, tumemsamehe.
Haya, tunaenda kumkabidhi mzee wa Mbweni Beach, lakini faili lake linaendana kidogo na suti yake.
Tumfanye nini? Tumfanye nini?
Tumsamee.
Tumuongezee.
Eo.
Tunampatia max 1000. Safi sana.
Asanteni wazee wangu, hayo ndio masomo tumejifunza wiki nzima. Naombeni hii ripoti muiwakilishe kwenye makanisa yenu. Asanteni sana. Ningemuomba Pastor Mkeni ripoti. Pastor Mkeni. Tumalize. Pastor Mkeni. Pastor Mkeni, tulivyokuwa tunahudhuria kwenye makambi, tulikuwa tunatoa ripoti ya walimu kila siku, unaingia saa ngapi na unatoka saa ngapi. Makambi yetu yalikuwa ya kisomi zaidi. Alafu wageni waliokuwa wanatembelea kambi na wenyewe walikuwa wanajiandikisha, na wewe ulikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni pasta wa mtaa, tunakukabidhi uone majina ya walimu watoro, utawaona. Haya, wageni ambao hawakutupenda kututembelea utawaona. Wageni waliotupenda pia utawaona humu kwenye daftari. Tunakukabidhi. Asante sana.
Jamani, mnaonaje hako ka ubunifu nako? Naenda kuangalia watoro, ndio kazi ninayoenda kufanya usiku huu.
Aya, asante.
Asante sana basi.
Tulikuwa na walimu wetu, ningeomba hili zoezi la zawadi limalizike kabisa, alafu ndio tuwaonyeshe wazazi program. Tulikuwa na walimu wetu ambaye walihudhuria makambi mwanzo mwisho. Ningemuomba Asha Makanyaga.
Samahani kidogo, samahani, samahani. Mwenye gari namba T 892 T 892 DVX, naona aende kwenye gari yake. Pia mwenye gari na Lava 4 T 998 BEU aende kwenye gari yake.
Nimuombe dada Dina Bina ukaribie hapa uweze kuwapatia mikono walimu wetu. Dina Bina. Watoto, watoto. Watoto nyamazeni. Ay, asante mama, simama hapo. Utaona walimu ambao tulikuwa tunaruka nao kule kwenye vumbi tulioshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaye dada yetu Joyce Sai. Joyce Sai, nimewaandalia vyeti na zawadi kidogo kwenye bahasha. Joyce Sai uko wapi? Mwalimu Susan Nzota, Mwalimu Joyce Kadumbuye. Mwalimu wetu amevunjika mkono siku ya leo akijiandaa kuja kanisani. Jamani, wote pamoja tuseme pole. Pole sana mwalimu wetu. Mwalimu Robert Madebe, Mwalimu Lehema Kajiru, Lehema Kajiru, Mwalimu Elia ajiandae, Mwalimu Elia.
Mwalimu Elia, kabidhi mtoto, unaonekana kwenye YouTube. Mwalimu Emmanuel Ibrahim ambaye ni bwana harusi wa leo. Ya. Bwana harusi ni mwalimu wa watoto. Mwalimu Josia Sai. Josia Sai. Josia Sai, mwalimu wetu, designer wetu wa vyeti, mtoto aliyekuwa anatutolea kopi zetu kwenye mafaili. Johnson Steven. Johnson Steven. Mwalimu Dickson, labda kwa Johnson Steven, kwa niaba ya Dickson ayupo, naomba apokee mgeni wetu Pio. Pio utapokea? Mpokelee Mwalimu Dickson. Pio. Pio, pokea cheti. Mpelekee Mwalimu Dickson. Semeni amina. Aha, Pio utapeleka hicho cheti kwa Mwalimu Dickson. Asante. Mwalimu Epi Esanju. Epinesi Esanju. Mwalimu Pendo Bambaganya, mkurugenzi wa huduma Mbweni. Mwalimu Pendo. Mwalimu Christina, uko wapi? Christina. Mwalimu Mengi anaitwa Shoti Zakayo. Haya, Mwalimu Shoti. Christina. Mwalimu Naomi Mongo. Mwalimu Filipo, uko wapi? Filipo kutoka Mabwepande. Filipo, kabidhi mtoto, leo tuko live. Ulimwengu mzima unatuona. Nataka kumbukumbu ya kutosha. Tuliimisi live hii. Haya. Asante. Mwalimu Yusufu. Mwalimu Yusufu. Mwalimu Asha Makanyaga. Mwalimu Neema Kachope. Neema Kachope. Where are you, Neema Kachope? Haya, tulikuwa na mwalimu wetu mpendwa kutoka Temeke, Beni, Uncle Beni Masau. Tunakuthamini na tunakujali Beni, kwa sababu umesalimia kiunyonge, kama umepotea. Wanaume tunawakata maxi. Asante Beni, walimu tulifurahi na tulikukubali na ulituonyesha mambo mazuri ya kupendeza. Kwa hiyo walimu kama walimu tunakukabidhi zawadi pia nzuri ambayo pia mama yetu ataibariki. Kuna wamama waliokuwa wanawahi sana ambaye tunaye Rosi Mtui kutoka Mabwepande. Rosi Mtui, mama huyu alibarikiwa na kambi, alikuwa anawahi saa 12 alishafika na watoto wake. Beatrice Peter kutoka Mabwepande. Beatrice Peter. Ya huyu mama naye alitubariki sana na walihudhuria wiki nzima. Enaheli Godson kutoka Bunju. Enaheli Godson kutoka Bunju. Hayupo? Huyo mama alitubariki kutoka Bunju. Basi Asha utampokelea zawadi yake, utampa. Asante. Basi ningewaomba wakurugenzi wa Mabwepande, Bunju na Mbweni waje hapa, wakurugenzi wa huduma. Wa Bunju nipo. Haya, wa Mabwepande Joyce Sai. Joyce Sai. Haya, Pendo, dada Pendo. Haya, simameni hapo, simameni hapo. Jamani, kiukweli watoto tunao wengi wa kutosha. Watoto tunao wengi wa kutosha. Haya, Wambweni, Naomi mkabidhi Wambweni. Kiukweli watoto tunao wa kutosha. Hata tungenunua zawadi Kariakoo isingetutosha. Tumeona kwamba zawadi yao iwe keki.
Kapokee kwa niaba ya Mbweni. Nenda ya Bunju.
Naam, basi wapenzi, mjue ya kwamba makambi raha sio raha. Jamani, tumesoma sana, tumejifunza sana, na mwisho wa siku basi tukafurahi na hizi keki, ili mwakani watoto wengine tuhudhurie kwenye makambi. Makambi raha sio raha.
Asante mama.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Basi na zawadi zenu mwende mkatumie. Mwende mkatumie. Okay? Okay basi, asanteni kwa ratiba nzuri. Niombe maharusi wetu tusimame. Meza mziki tafadhali. Tutolee maharusi wetu waende wakapumzike sehemu fulani. Maharusi mnaweza mkaanza kwenda hivi. Meza mziki tutolee maharusi. Watoto sogea nyuma, sogea nyuma. Maharusi mtatoka peke yenu. Mtatoka peke yenu. Tutolee maharusi. Okay, watoto tusogee nyuma sasa. Tusogee nyuma watoto. Tusogee nyuma watoto. Tusogee nyuma watoto. Tusogee nyuma.
Kipindi maharusi wanaondoka tuwapungie mkono jamani. Hey. Mvua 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 mvua. Eh? Hai. Naombeni bahasha nisome.
Okay, watoto kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini watoto wote. Watoto wote kaa chini. Kaa chini, kalia ngazi. Kalia ngazi. Watoto kaa chini. Walimu nisaidieni kwa panga watoto. Basi wazazi miaka 0 mpaka miaka 3 karibuni kwa ajili ya kuanza programu yetu. Tunaendelea na programu yetu. Karibuni wazazi.
Watoto, watoto, hebu tulieni basi. Walimu wakiambiwa mkae, naombeni mkae. Mkono wangu wa kushoto waliokuwa hapa ni darasa la miaka 0 mpaka 3. Washiriki mmewaona? Tunaenda kuwaletea programu ambayo tumeweza kujifunza ndani ya wiki nzima. Watoto wa miaka 0 mpaka 3 tumeweza kujifunza juu ya uumbaji. Uumbaji, Mungu alituumba sisi na akatuumba hii miili yetu hii.
Watoto tulieni.
Tunapofanya vizuri, naomba wazazi mseme amina. Yaani mmekuwa kimya kiasi kwamba mnatukatisha tamaa. Hebu semeni amina wote. Barikiwe. Watoto, watoto, watoto.
Nitakwenda.
Haya, tutaenda kuimba Touch Me Lord. Ah, touch me, oh my Lord, touch me. Yaani mnavyowajua watoto wa miaka 0, mnavyojua kuimba. Hizi kweli ni sauti zenu? Hebu toeni sauti. Sawa eh? Touch me Lord. Me, touch me Lord. Lord, touch me. Asante sana. Jamani wazazi, semeni amina. Au turudie tena? Hebu tuendelee kwanza. Mtaona tuna mambo mengi tu. Sasa watoto wazuri, naomba mshike nywele. Hebu shikeni nywele. Wewe unaenda wapi wewe? Unaenda? Shika nywele, shika nywele. Ehe, hebu shika nyusi.
Hizi hapa.
Mbona mtupi amina? Shika kope.
Amina. Hizi hapa.
Shika pua.
Hii hapa.
Shika mdomo.
Huu hapa.
Ah, watoto wazuri, kumbe mnajua Mungu jinsi alivyowaumba, si ndio eh? Haya, tunaenda kuimba kichwa, mabega, magoti, vidole. 1, 2, 3.
Mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti. Vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu.
Yaani nyinyi wazazi, nyinyi mngejua tulivyokuwa tukipambana sisi watoto wa miaka 0 mpaka 3. Kanisa zima kweli hizo ndo amina zenu. Hebu semeni amina. Ah, watoto, si mmewasikia wazazi eh? Ehe, mbarikiwe. Ah, tunaendelea. Watoto wazuri, pamoja na hayo tukaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Hebu shika mabega. Nionyeshe mabega.
Haya hapa.
Nionyeshe kifua.
Hichi hapa.
Nionyeshe mgongo.
Huu hapa.
Nionyeshe tumbo.
Ili hapa.
Nionyeshe kiuno.
Hichi hapa.
Nionyeshe paja lako.
Hii hapa.
Nionyeshe mguu.
Huu hapa.
Nionyeshe vidole vya miguu.
Hivi hapa.
Ha, wazazi mnasemaje? Huo ni uumbaji.
Amina.
Mungu alituumba sisi miili yetu. Hebu picha iko wapi? Hebu onyesha picha wazazi jinsi Mungu alivyokuwa muumbaji. Umeona sisi watoto wa miaka 0 tunavyojua kuchora eh? Semeni amina.
Amina.
Haya, watoto wazuri, tunaenda kuimba chwi chwi chwi. 1, 2, 3, twende.
Chwi chwi chwi,
Maisha ni haya.
Chwi chwi chwi,
Maisha ni haya.
Kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa.
Jamani, sijawaona, sijawaona. Hebu turudie tena.
Chwi chwi, maisha ni haya. Chwi chwi
Kunyosha viungo vya kila namna. Mnasemaje washiriki? Sasa pamoja na uumbaji, siku ya 4 na siku ya 5 Mungu akaweka miti, akaweka matunda ya kila aina. Hebu tuonyeshe matunda na miti ambayo iliwekwa. Mnasemaje washiriki? Na maua, na pia wakawekwa wanyama. Hebu tuone wanyama. Mnasemaje washiriki? Wewe Mwalimu Beni hapo unaona mnyama gani hapo?
Namuona simba.
Msemeni amina. Na pia tukaweka ndege siku ya 5 na siku ya 4 kulikuwa kuna ndege pia warukao, na pia kulikuwa kuna samaki. Samaki wako wapi? Samaki jamani, hawa hapo. Wazazi si mmeona? Miaka zilo sisi tumechola. Semeni amina kwa ajili yetu. Mbarikiwe sana. Sasa watoto tunaenda kuimba miti ya yumba yumba. 1 2 3 twende. Miti ya yumba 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 yu. Miti ya yumba yumba. Mungu ni pendo. Maua ya inama inama, maua ya inama. Mungu ni pendo. Ndege waluka luka luka. Ndege waluka luka. Mungu ni pendo.
Okay, asanteni sana, asante.
Mnasemaje?
Na hiyo ilikuwa ni programu ya miaka 0 mpaka mingapi? Mpaka miaka 3. Tumejifunza vitu vingi sana na tunaonyesha vichache tu. Basi asanteni, asanteni. Tukakae sasa. Watoto simama. Simama watoto. Meza, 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 mziki. Ahai, twende, twende. Wote juu, twende. Twende, twende. Twende. Ehe, twende.
Tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tazama, niko pamoja. Tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tazama, niko pamoja.
Nani wa kwenda? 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 Nani wa kwenda?
Sasa ngoja tuongee kwa kilugha, tuoneshe msisitizo zaidi.
Na Wasukuma,
Asante. Namba 1. Kimbia. Anayefuata? Anayefuata? Fuata. Njoo, njoo. Njoo. Anayefuata? Anayefuata? Namba 3. Namba 4. 5. 6. Haya, watoto tukae tutulie. Haya. Wazazi, tulichojifunza kwa uchache na kwa ufupi ndicho hiki hapa.